Somehow raya za Kenya zimekam zikakuwa convinced that the fact that minister ni tribe yako, hiyo kiti ni yako. So unapata Alice Wahome iko pale iko, unajua sisi kama watu wa mlima tumepatiwa hii kiti, afu raya iko hapo chini iko, minister ni yetu, minister ni yetu,
Yani ati kiti yetu. Ati tumerudishiwa.
You guys wanakuanga hivyo.
minister, yeah, like.
You guys wanakuanga hivyo. Unapata na raia tu nyama kima, you guy. Inasukuma ile trolley, hata si mkokoteni. Trolley. Hiyo isara ya maji tumepewa. Watu walikuwa wanafikiria ati Ruto atatutupa nje. Unashindwa sasa.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
So kuna story fulani sikupatia hizi raya za kawaida, but kuna time dem fulani ashaingia kwa asharusha message nachiki. Yuko like, you guys nowadays all you talk about is politics, why don't you talk about the other things? Niko saizi politics ndio kitu ina happen sana hapa Kenya.
Yeah.
But before tubonge juu ya politics, wacha tubonge juu ya kitu moja ile nilicheki sato ilinibamba sana.
Yeah.
So ilikuwa juu ni mzee mwenyewe Director Trevor alisema it's concerning that many Kenyan female influencers are predominantly focusing on sexual content for their social media platforms, as it can overshadow their potential to contribute positively to broader discussions and impact societal change.
Yeah.
Msikio? Broader discussions.
Broader, you guy, broader. Keyword, underline.
Yeah? Cheki.
Broader.
Broader discussions and impact societal change.
Ay, ay.
So kuna raya ziliona hiyo kitu zikasema this one is targeting someone.
Yeah. It's not a misfire.
It's not a misfire. Alafu ikasema his name might not be Adam, but this one is targeting Eve. So Mungai Eve, of course sisi wote ni mafans wa Mungai Eve and we follow her.
Yeah.
By default.
And yes, umekuwa mkiona picha amekuwa akituma jo, amekuwa akipost siku hizi.
Yeah. Yeah.
Mr. Ian kama muhuni, yani ex muhuni, wewe si muhuni anymore.
Ah, you guy. You guy. The little boy in me, you guy. Nimekuwa nikimcheki na ever since, you guys.
Yeah.
Sijui kama ni hiyo channel alikuwa anafanya, hakuwa na uwezo wa kuwa na body language, you guy.
Kuji-express.
Body language, you guy.
Yes, okay, yeah.
Ile time alishikana na watu wa masafari, you guy. Eish.
Umekuwa ukijionea.
Eish. Lakini namuelewa, you guy, time yake kuna significant change.
Iko zidi.
You guy, let me go back to Rodizio. Unajua kuna time nilikuwa natafuta interview yake, you guy. I think nilichoma, you guy.
Yeah.
Kai tulikingoja dishi pale, mara sikuwa najua ni yeye. Sikuwa najua ni yeye, you guy.
Patia wasee story. Unajua ingia tu story katikati.
Yes, tumeitwa nini, housing levy.
Tuko tunafaa kuadvertise housing levy, tuko tunafaa kukuambia kuwa housing levy is good for you.
Kunaitwa. Kwa nafaa kuadvertise. Yeah. Yeah.
So kabla hii anaendelea, wacha tukuambie ukweli. Sisi serikali ikitupatia pesa tukuuzie upuzi, tutakuuzia upuzi. Lakini wewe kama mtu mzuri unafaa kujua tunakuuzia upuzi juu tumelipwa. Unajua kuna kuwa na raya kaa hizo. Raya zinataka tutungiwe na Itumbi. Itumbi kwa, ni aje jo? Wasee jo, kuna aka mitaka moja hapa nataka jo mwambie wasee vile protest ni mbaya. Alafu tunafaa kusema zi, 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 we are so honorable. Ma politician anitengwa honorable. Ushaonanga politician honorable? Kwenda huko. Tunaweza chukua do, hatujalipwa bado. Tukilipwa you'll know. Vitu zitachange.
Yeah.
Yeah.
Utakuwa ukionanga Rapture instead of kugrab cup hapo, unaona ni some ni Java.
You guy ni coffee, you guy.
Ama ukiona raia iko Starbucks, uko like, eh.
Yeah.
Ama randomly unapata Rapture ametoka kwa zile stories za ghetto, uko like, yo siku jo nilikuwa nakunywa frappuccino. Uko like, frappuccino. Jua they've been paid.
Ni zile za there will be signs.
Ay, ay, ay.
Yes, there'll be signs.
There will be signs, you guys.
Ah, there will be signs, you guy.
Yes, yes.
There will be signs.
So
Do ikiingia, there will be signs.
Yeah.
back to Mungai Eve.
So tuko pale, and of course kujaribu kutubu to their side, you guys. Lazima you cannot give empty promises to someone with empty stomach.
Yes.
Kwa tuko pale tunangoja dishi wa nini, wapange.
Hiyo place inaitwa nini?
Ni Brazilian Rodizio.
Rodizio. Iko hizo maside za ma Lavington huko ma, si ndio?
Rodizio. Hata sikumbuki. Ni hizo side za love.
Iko hizo maside ma Kilimani. Place The leafy suburbs.
Of course Ilikuwa ni who is who, you guy. Na Mwafa alikuwa sha spot Aziad mahali yako. Aliambia, "That guy alikuwa ile side ingine."
Yeah.
So nani alikuwa amekaa just across ile meza nilikuwa, alikuwa just across, you guy.
Mungai Eve.
Mungai Eve, you guy.
Mm.
Guy, nilikonda kukonda.
Mm.
Nilikonda kukonda.
You thinned.
Nile yeah, anaangalia, alikuwa anashika tu naangalia juu.
Mm.
Anashika tu naangalia chini. Anashika tu naangalia.
Yeah.
Shangaa huyu dem gani ako na attention. Ako na hii attention. You guy,
Mm.
Yeah.
Itumbi even badala ya kwenda na agenda, you guy. Pia mimi nilikuwa napata nikaa tukihepa macho tunaangalia na Itumbi, you guy.
Mm.
Alikuwa amevaa katumbo kat fulani, you guy.
Mm.
Nashangaa.
Mm. Katumbo kanaonekana kanacheza na macho.
You guy, hata tuna concentrate na housing levy.
You want to unhouse her from her clothes? Huh? Okay.
Alafu mwombe interview baadaye kaona huko sikuji, you guy.
Mm.
So huyo dem anaweza sema amekuwa akipost hizo photos, and you have to be honest.
Yeah.
Unajua Mungai Eve, when she was first introduced to us, ilikuwa ile time jo ira inaitwa Director Trevor ilikuwa imemtoa straight from I don't know which village, you guy.
Mm. I think ni
Ikamweka jo,
Straight from Murang'a, you.
Murang'a huko. I think ni Murang'a.
ikamleta jo.
Juu fashion yake ilikuwa strictly Murang'a based. Eh.
Alikuwa anachoma picha jo.
Mm.
Alafu udem jo amekaa jo akafanya jo tukajua jo. Eh?
Mm.
Yeah, unajua zile mtu mambo, you are not ugly, you just don't have money.
Yeah.
Udem alikuwa average
Pesa ni
Mm.
mbaya.
sabuni, you guy.
Mm.
You guy, pesa ni sabuni. Si pesa imesafisha udem jo.
Eh, imemsafisha you guy jo.
Mpaka raha inafunga macho.
Eh, imemsafisha. Unajua mimi mara ya kwanza nilikuwa namuona na ka microphone. Alikuwa mpaka na ako ka accent ka Murang'a. Kalikuwa kajatoka kabisa.
Yeah.
Kalikuwa bado kako. Anavaa zile manguo zimeandikwa Supreme you guy. Unajua hizo Supreme?
Yeah.
Juu chini. Eh, alafu ni ma velvet. Eh, zimetengenezwa ile material ya kutengeneza viti za ma 3 you guy. Eh, ile tunamwangalia una huu Murang'a gala kisweta taanza kunuka mbaya.
Kujaga mbaya. Yeah.
Eh, amevaa zile manjumu zinaitangwaje, masupra. Zile si unajua zile za mademu wa Moshadha.
Yeah, najua.
And then zile zingine zile za zinafika mpaka hizi maeria za hapa. Eh, nilikuwa namcheki tu unaona. Eh, nika kienyeji fulani. Akakuwa na attention hiyo time. Juu kalikuwa tu ka kienyeji.
Yeah, alikuwa kienyeji Pro Max.
Eh, nani tu ndiye alikuwa amemuona. Trevor.
Yeah. Trevor alikuwa amemuona.
Director Trevor, you guy.
Trevor ndiye alikuwa Trevor alikuwa amemkagua huyu guy akaona huyu I can direct her na atakuwa sawa.
I can direct her.
Lakini blunder vile amekuja ameiva tena amemtoka huyu guy. Sasa hiyo ndio blunder.
You guy jo, ira ilimsafisha.
Ilimsafisha mbaya.
Ilimsafisha.
Mm.
Yeah.
Yeah, alafu jo inasemekanaga hizo siku jo akimsafisha kuna raya pia ya Odibets.
Ilikuwa inachafua.
Ilikuwa inachafua je. Iko zile za iko nene. Yeah? Alafu unajua raya ya Odibets iko inachafua jo na check iko like
Hii ndio Mm. Mm.
ona check jo. So director Trevor alibonga juu dem kujinini hivo, but dem ni msupu, si ndio?
Aya. Mm, mm. Mm.
Pesa imetuonyesha vile ni kasupu. Unajua kamesimama hivi alafu unaona ile inaitangwa thigh gap, you guy.
Mm.
Unajuaga jo?
Hapa hivi.
Hiyo thigh gap waga ina confuse. You guy ushaifikaga pahali kuna dem jo yuko nayo huko.
Mm. Mm.
Unameza kale kama teka
Mm.
kama teka tagro kia mawazo. So amekuwa kinini hizo.
Like hiyo space ni ya nini?
Hiyo space.
Yeah.
Hiyo space unajua unaiangalia unaona no.
But
Ngai.
lakini now juu ya history ya the potential to positively
Eh? Mm.
broader discussions and impact society change, lazima tubonge juu hii raya ingine sio ya kawaida jo.
Mm.
Hii raya jo nashindwa kama after hii jo itakuja iko nene jo.
Mm.
But kuna kuwaga na raya moja sio ya kawaida inaitwa Willy Paul, aka Willy Pozee, aka Willy Msafi jo.
Mm. Mm. Mm.
Hii raya ya kawaida.
Mm.
Majuzi sijui kama mlionaga hii post.
Eh.
So majuzi kuna dem ashatoa zile za ovyo like he was in my inbox.
Mm. Mm.
Me first of all sitakagi ujinga madem.
Mm.
If someone ameshow up kwa inbox yako, you can reject them in private.
Mm. Yeah.
Yeah.
Rejecting them in public, I make sense.
You make sense. Yeah.
Hata hapo chini kuna kuanga na right of reply, you guy.
Mm. Unaweza kosa. Eh, juu unajua ukiingia.
Na wakati unafaa kuambia hiyo right of reply ni dem anafaa kukudungia kuambia like, hi, please unsend this.
I'm busy.
See, kabla mwambie unsend unamuuliza, have you taken any screenshots? You go, no. Okay, thank you.
Yeah.
Ike una unsend haraka sana.
Ay, ay, ay.
Yeah.
So Kuna dem hii raya ishaingia kwa inbox ya dem fulani, alafu dem akaamua anataka kushame, ashame this guy. Kumbe jo alipata na raia with no shame.
Mm. Mm.
Juu ukitaka kujua vile Willy Paul ako na za ovyo.
Mm.
So dem amemuexpose hapo, alafu mafala zimetokea. Kuzijua haters waga zina wait.
Mm.
Zinangojeaga, yeah.
Mm.
Ameexpose zinatokea. Hii raia ndio ilijiteteaje? Yes, when I see beautiful women, I slide into their inboxes.
Mm. Mm. Mm.
But it is to offer them jobs.
Mm.
You guys get you as video vixens.
Mm.
You guys, unajua ile like,
You guy mnashoot nini na ni uhuni ametext pale.
yeah. Ian, sikia hicho.
Yeah. Yeah.
Mi mwenyewe nakuanga na the bullshit manual, lakini sijaiona hiyo page.
Ai, eh.
Haiko back page.
Ai, ai,
Yeah. Like, hii ni ile bullshit. Because ira hiyo ingia kwa inbox.
Mm.
Yeah.
Eh.
Ai, inakuwaga hatari sana.
Inbox you guy hata mimi na slidingi. Hata Azziad ni vile hajai angalia zake, najua imejaa. Mm. Atakuja tu kuangalia siku moja aone, do not judge me because I'm from Mathare. I have potential.
Yeah, naja reply itakuwa nini? Ew. Sikia.
Ew.
Old enough to be my dad. Ew. You get a joke old enough kwa dad of. I think you were 24.
26 you guy.
Ali turned 20. No, I'm turn 24.
Or 24.
Yeah, you guy
I'm not wrong.
Mm.
angalia age ya Azziad, you guy.
As yard
Mm.
Hata kama ni 26, you guy, you're still old enough.
age, you can.
You guy at 18.
Eh. Eh.
18 ulikuwa tayari ushaanza ngono.
Mm. You guy hapo nilikuwa bado mimi ni mgeni kwa ngono. But at least nilikuwa nishajua kumwaga nini you guy. Nilikuwa nakimbiza madem juu chini.
Yes, unacheki.
Nilikuwa ni hiyo era ya chasing without
Mm. Alizaliwa?
You can be what you can.
success. Eh?
You just know what you're dealing with, eh?
Ila ndio isome.
24 years.
Okay.
Eh.
Na birthday yake ni when? Ni which date ama ijaandikwa birthday?
Imepita tu nini? Last month, you guy. 16th June.
16th June. Oh, na Zack.
Ah.
Yeah, Zack wagamsa 16th June.
You get them 2000.
Yeah, you get. Na ila ya jo bila hiyo.
Mm.
Tutau you guys ulikuwa ushaanza.
2000. 2000 ulikuwa wapi?
You guy unajua.
You guy alikuwa vioja.
Ulikuwa unapepetana hivi.
You guy, mi na follow signs zenye anaweka online jo.
Alikuwa vioja mahakamani. Eh.
Nasema, oh, where are the men? So no, nikiona Azziad nauliza, where are the men? Niko like, hey, we are here. Nikiona amelia, the men are dogs, I will never date again. So je, mi nataka nimwambie there's no problem.
Guy jo, you guy.
Eh? Eh?
Niko nafikia so ila yake na tia ameuza where the man, Rapture iko amen. Iko nani? But ila ya inaitwa nani?
Ay, eh?
Anaitwa nani? Willy Paul.
Mm, mm,
Mnafikia tachaga hii uhuni. Kwa sababu unajua pia I think ukishafika level yake lazima sasa ujue kuna hizo nini.
mm,
Nini hajaweka hiyo nini?
Hii raha iko na.
mm.
Instagram inaga ile ukifungua tu once hivi unasoma tu hivi alafu ina delete immediately.
Oh, mm,
Haiko? Cause WhatsApp iko.
Lock ile, yeah, IG,
mm,
Cause WhatsApp ni
I don't know.
mm,
IG, I don't know.
WhatsApp kuna kuwaga na hizo messages.
Yeah, disappearing.
mm,
Yeah.
Waga inaudhi ya WhatsApp. Cause raia inaweza kutumia message
Eh.
mm,
Alafu fungue, alafu
alafu bado nafikiria hata hujaisoma, unaifungua alafu anza kudukita, alafu ukiangalia isha disappear.
mm. Isha disappear.
ishaenda. Alafu ukiambia msee ati, "Can you resend it?"
Eh, mm,
anafikiria ni kama unataka kuisave in another form.
Kuichapa screenshot ama nini kaa hiyo.
mm.
Although hata screenshot huwa ini.
Eh. WhatsApp imefanya nini you guy, kuondoana imekuwa too much. Juu hata mapicha natumwa hizo view once. Mm. Huwezi screenshot, huwezi fanya kitu yoyote.
Oh, okay.
View once.
Oh, okay.
Mm.
Alafu lazima nikuulize kama mhuni, kwa nini uko Tinder you get?
Mm. Tinder you guy nilitoka. Nilitoka sababu nilikuwa na slide kwa mamanzi. And then mmoja ashanitolea, hey, why are you impersonating Rapture? Eh. Nishaona nimwambie it is me. Nikaona tena nikiwaambia it is me ataniuliza what are you doing here? Nianze kuexplain, unajua last year nimeumia sana, nikaona no. Kwa matatu nakataliwa, kwa baa nakataliwa. Nikaona let me try, unaona?
Yeah. Alafu unajua ile dem akisema why you impersonating Rapture, inamaanisha she expects more of Rapture.
Mm.
You go like this thirsty.
Try hard, choma harder.
Yeah. Take, yeah. Go like this thirsty dude cannot be the Rapture the scientist.
Eh? Eh. Eh.
Yeah.
Kumbe ajua na deal with the original one.
Mudo.
Yeah.
Ah, lakini mi hupendaga TikTok juu TikTok hainaga za ovyo. Mm. Hainaga za ovyo.
So naslide kwa inbox za TikTok.
Inbox za TikTok ziko fiti sana. Inbox, unajua TikTok iko na mademu wale Kuanzia 28 hapo mpaka 32.
Mm.
Unajua wako ripe for marriage, you guy.
Mm.
Au hakuna ati kukatia sana. Unambia tu madam, unajua mimi nataka tuongelelee ndoa. Ati, ah, ndoa ni sawa.
Na umuondoe.
Yeah, Ian. Yeah.
Ulikuwa hapo.
Yeah. Z kitu imenibamba ni hii raya mbele ya the public inatokea tu kuripe ndoa.
Eh. Eh. Mm.
You guy, kwenda huko. Vile tu raya imesema, ni kuondoa, ni mtu wa kuondoa.
Huu ni kuondoa, you guy.
Hii raya tayari ina raise two teenage sons, inataka kujifanyisha all of a sudden inataka kuanza fresh.
Ati kusettle.
Kwenda huko.
'Cause actually kuna hizi nini zenye zinachonga madem ati when they are ready to settle, so wanachukua kakienyeji fulani kamebit sahii kamepitia life, sahii ako, "Oh yeah, now I'm ready to settle." Pia wewe
You guy unatuenjoy wewe.
ikiwa ujaribu kusettle na raya zako, raya zako ziko gym.
You guys sasa unajua lazima uongelelee ndoa, you guy. Lazima uongelele ndoa, usipoongelelea ndoa, siku hizi mademu hawataki mtu yuko serious.
Eh. Mm.
Wanataka mtu ako serious.
Mm.
So ira itakuwa baada ya kukuondoa tutafunga ndoa, alafu dem anasema wacha tu nibaki nimejiondoa.
Mm. Okay.
Yeah, na hiyo, yeah, so,
Yeah, TikTok unajua kuna tuvienyeji tusupu.
Yeah. Mm.
Yeah.
Tuvienyeji tu tusupu.
Wapi?
Akina Mulira.
TikTok.
TikTok.
Huyo ni Mulira ama kunaitwa Mulira,
Mm.
Ni
Murira,
Jerry Mulira.
Mulira, naingiaga live zake, anakuga live usiku.
Murira. Mm.
TikTok hakunaga story mingi. Ukislide tu in.
So akiingia live, so mnafanyaga nini huko demkawe akiingia?
Ira yo guys. Oh. Yeah.
'Cause the only her
Mm.
Si.
asset ni rasa, so anaonyesha rasa ama like what happened?
Zile live zake nimeona ni kuongea tu.
Mm.
Sana ongea jua nini?
Raya si anasoma comment hapo, raya mob zinakonda, unakuwaga na haga poa, anafurahi kidogo.
Mhm.
Sijui nini, and then unamwambia nimekutumia ka gift.
Mm.
Nimekutumia ka.
And Rapture, mimi personally I totally understand when these young men who do not know better are there, but you as a 40 something year, like, why do I feel like, yeah, why do I feel like we need an intervention?
Mm. Is it?
Are you okay?
You guy, live za kuanzia saa 6, sasa acha nikwambie, saa 6 mpaka saa 10.
Mm.
You guys zinakuwaga zimeshika mbaya. Juu hata kuna dem fulani anakuwaga tu ako live kama amedozi, you guy.
Mm.
Yeah.
Mm.
Anaweka kasimu hapa, you guy, anaingia tu. Saa ingine anaamka unasikia, "Send me gifts."
Mm.
Then tena analala, you guy.
Okay.
You guy ni hivyo.
Muna send gift.
You guy, raya ziko amka, ukienda huko kwa unaniota ama ni?
Alafu pia you guy.
You guy anakuwaga tu amedoze jo.
Unajua pia Rapture, I'm sure Rapture pia ako on the other side kama amelala hivi.
You get, lakini unachoma.
You guy, mimi nachomaga tu hapo, lakini unajua na kazana nisiweke comment.
Eh. Mm.
Lakini nikiingia lazima kaoneka. Lazima kaoneka Rapture
Kaonekane.
Rapture is here.
Scientist join.
Scientist is here.
Bwana raya iko nini? Rapture nimekucheki.
Inakuchomea.
Inanichomea you guy. Inanichomea juu unajua hizo live
Hawezi ingia anonymously. Hawezi.
si nikimi nikishafinya live moja sasa muanza kuscroll hizo ma live.
Oh.
Mm.
So as long as nimeiona lazima iweke jina yangu nimejoin.
Oh. 'Cause imenikumbusha nini, 'cause Twitter Spaces unaweza ingia anonymously, unajua hivyo?
Yeah.
Mm.
Unaweza ingia hapo kwa chini ya maji, alafu 'cause I hope nini ingekuwa the same, ingekuwa poa sana.
Yeah.
Ingekuwa unaweza ingia TikTok anonymously. Uko pale Njoki Murira.
Yeah. Yeah.
Why can't you rira rira your ass? Move it around. Yeah, but
You guy, wewe unasema mimi. You guy, mimi ni myang.
Mm. Ati?
TikTok mabuda wako 60 jo. Wako kwa Murira, you
Yeah, najuaga.
Oh, oh.
guy. Mabuda wako 60, mabuda wako 50.
Eh, eh.
Man, najuaga kuna raha kaa hizo.
Wako wengi, you guy. Kwanza mabuda.
Mm.
Mabuda ndio like hizo ma live za usiku zinakuanga ni mabuda, and then ma live siku hizi mademo walalo wengi sana wanaingia live.
Mm.
Ukienda live like 60% ni mademo walalo.
Mm.
Oh.
Mm.
Sijui ni nini siku hizi wameamua kuingia TikTok hivyo.
Mm. Ni maactivist.
Okay.
Zi. Hao wanaga stories za politics. You get ni mapenzi tu.
Ah, okay. Yeah.
Yeah.
Juu waga wanabonga, unapata kuna raya mwalalo hapo inamkatia na kiwalalo.
Bahali yake.
Mm.
Unasikia tu, akule. Kiasi kiasi live, kiasi kiasi.
Mahoktua.
Hoktoa. Yeah. Ndio nashindwa jo. Vile raia na bonga jo ni hoktoa.
You guy, kidogo kidogo unaona live ended.
So chat si ndio chat
Oh, washa nini? Washa strike deal.
Oh, wanaenda private sasa.
imepelekwa si ndio jo private huko.
Oh, okay.
Kidogo kidogo anabonga mademu wengi, watu wanaingia TikTok wanajua. Usiku kuanzia saa 6 mademu walalo ni wengi hivi, sijui anafanya
Yeah.
Oh, okay.
nini kwa TikTok. And then bado si unajua kuna vile unaweza ingia na raha yake wa kwake, mnabonga hapo, mko the same live.
Okay.
Hey, you get this a lot, man.
But sasa talking of mademu mawalalo, lazima of course tubonge juu ya on Friday kuna vile Rais William Samoei Ruto WSR aliamka juu around saa 10 mchana.
Yeah. On his element.
Akafanyia Wakenya jo hivi. Alikuja tu akatuambia nuseni kidole, nuseni kidole. So vile alituambia fuck you, you guy, as if the fuck you from the president was not enough jo.
Yeah.
Kuna raya jo inaitwa Aden Duale jo, ikaamua jo sasa ndio inaenda kuturushia vidole vizuri jo. Ili throw a party inaitwa Simba. Sikuwa najua inaitwa Simba.
Hata mimi niliona nikashangaa.
Yeah, actually jana, no, on Friday tukiwa live ukaniambia ati Simba is back.
Yeah, ilianza kuitwa Simba lini? Yeah.
Unajua hata sikujua ni nani.
Yeah.
Singe associate nani na nickname.
Duale na Simba.
Mi najua ungeniambia kama mama yako is back, ningejua unabonga about nani. Lakini ati Simba, you got.
Yeah.
It's a long shot.
Yeah, jo, hii raia inajiita Simba.
Hata mimi niliona nikashangaa sana. Nikashindwa kwani hawa mademo alalo hawajakutana na Simba ni? Sababu hii raya si Simba vile tu inakaa.
Yeah. Alafu unajua sasa kitu ilikuwa interesting ni hii kitu imekuwa announced at 4, tayari kuna poster imetengenezwa bana.
Yeah. Yeah, kulikuwa na mabana, maposta.
Alafu kuna tu hao wengine wana wave vitu. So unataka kunidanganya at 4 PM ndio hii raia iliambiwa. Alafu after kuambiwa iko like, hey, tengenezeni poster. Let's celebrate. Inamaanisha hizi vitu zilitengenezwa most probably ile siku
Alafu
Before.
ilikuwa ina dissolviwa parliament.
Yeah. Yeah.
Haya nini cabinet kidissolviwa ndio hii raia iliambiwa tunakurudisha, hii ni ya kufurahisha mafala. Tengeneza poster. Cause this is the funny thing, the first time Duale was appointed hakucelebrate. Unajua hivyo hakuna place yoyote ya celebration. But this time jo hii raia ilicelebrate. Alafu apart from Duale pia huyu mother anaitwa Alice Wahome pia alicelebrate jo.
Yeah, alienda home.
Yaani hizi raia jo zimeamua kutuonyesha kidole jo. Na apart from kuonyesha kidole tuko like, nusa kidole. Kuna hiyo kidole imetoka wapi? Inanuka. Kwa nini tuinusa? So niambieni mnafilaje juu ya hawa Kenya wanatokea kwa hizo vitu?
Hai.
'Cause yes, mi sitakudanganya. Mi semaga nikiambiwa nikilipwa do kuna vitu za kijinga nitadu, eh? Hata saizi nimetoka kuambia raya, mi nikichotewa do mtasikia tu niko Ruto 2027, Ruto tena. So ni up to wewe ushindwe kwa nini raya nasema ka Ismail. Juu amelipwa.
Eh.
So ukiamua kufanya kitu juu yangu, kwa sababu raya pia waga mafala sana. Pata raya iko like, buda jo unadanganya watu. Kwani raya inadanganya kwani haifikirii peke yake? Mimi nikikam sasa leo nikwambia Ruto ni mweupe kama pamba. Wewe mwenyewe ukibelieve raya ni mweupe kama pamba, ni shida yako, wewe mwishowe ni mjinga.
Shida yako.
Yeah, kwa hata naweza kutoleza ovyo.
Yeah.
Ruto ni mweupe kama pamba. Uliza Rex Masai. Alafu raya bado iko like, mweupe kama pamba. Hiyo ni shauri yako, like tumia kichwa yako.
Right.
Yeah, so mna feel nini juu ya hizi raya? Because mimi nilifeel ni disrespectful sana to
No, ilikuwa ni disrespectful. I think the whole week yenye kuja kuwa na cabinet, hizi raya zilikuwa zina plot on how to go back to their seats. Na the fact that walikuwa najua like them going back to those seats itakuwa questionable. Unacheki kama hizo raya tatu yuga Wahome, raya nne, Wahome, Chirchir na nani, Wahome, Chirchir, Kindiki, yeah, na Duale ni raya zenye zilikuwa zishachoma in their respective posts.
Kindiki.
Yeah.
So kuonyeshana ati the country is headed to the right direction na kuonyesha ati there's some section of people wenye walikuwa wamejam ati wase wakwao wa tribe yao wametolewa kwa hiyo docket, lazima wange go back to the people ndio waonyeshane like rais amefanya ki, of which sasa ilienda wamechoma zaidi.
Yeah.
I don't know how, cause huwezi explain Alice Wahome alitoa wapi raya kama thao usiku ocha, eh?
Yeah, uchekile raya ni mingi usiku.
Nakwambia watu wame breathe nare, you guy.
Mlima, ni mlima, ni mlima huko.
Niko sure kuna msee mwenye alikuwa kwa hiyo nini, wa hiyo mtaa mwenye alitokea. Hata hizo raya zinashangaa hizi dudes zilitoka wapi.
Yeah.
Ni kama kulikuwa na mabasi zilikuwa zimemfuata zika stop at some point.
Jota anaonekana ako juu ya ndae anaongea, akashuka kidogo.
Because it does not make sense. Yeah, it does.
Au ni watu wake amewalipa.
Yeah.
Kitu ni bamba ni achiki Duale akicelebrate, alicelebrate na Wasomali. Alice Wahome alicelebrate na Wasapere.
Yeah.
Somehow raya za Kenya zimekaa zikakuwa convinced that the fact that minister ni tribe yako, hiyo kiti ni yako. So unapata Alice Wahome iko pale iko, unajua sisi kama watu wa mlima tumepatiwa hii kiti, afu raya iko hapo chini iko, minister ni yetu, minister ni yetu.
Yani kiti yetu. Ati tumerudishiwa.
You guys wanakuanga hivyo.
Minister. Yeah.
You guys wanakuanga hivyo.
Like
Unapata na raia tu nyama kima, you guy. Inasukuma ile trolley, hata si mkokoteni. Trolley. Hiyo isara ya maji tumepewa. Watu walikuwa wanafikiria ati Ruto atatutupa nje. Unashindwa sasa. Unashindwa ile raia inasema nini?
Yeah.
Mimi unajua nilikuwa nasema wakipatia mtu mwingine, Ruto siwezi mpigia kura. Unashindwa ile raia ina benefit aje na huyu Wahome
Yeah.
Na wame kupewa hizo stuff.
Like raya zilikuwa usiku zinaumwa na mosquito jo, you guy. Mko pale mnafurahi, yes, Wahome amepatiwa. Alafu amepatiwa waziri gani? Okay. Sisi kama watu wa mlima tumefurahia. Inakuwa ni kama saizi ati mimi nafaa kufurahia juu kamjaka fulani amepatiwa certain post. You guy, I think maybe kitu moja, I don't know kwa usapere inakuaga. Ujakani unajuaga tu they are not us. Hizi raya zinakuaga na madharau. Politicians wa mjaka kuaga na madharau design nyingine. Kina hafu unajua zinajifanya zimesoma because mostly yes, politicians zetu mob zimesoma.
They are learned fellows, yes.
Napenda kuonyeshanga education na development are not,
As Yohani.
sikia hii, are not synonymous. You guys, nasikia hiyo? They are not synonymous. Yeah. In most circumstances, development is anonymous.
Chamsorengo.
Unajua kwa nini? Because it's not even there. So hizo raya huwaga zinakuonyesha hizo madharau, like hii ni nini, hii ni nini.
Ai, ai, ai.
So yani on a personal level najuaga hii kitu si kitu yetu. Like Kidero, mi napatia tu example ya Kidero. Kidero ni billionaire, si ndio? Obado ni billionaire. Niambie one company ile Kidero ameanzisha ile inafeed wajaka. Niambie one company that ira inaitwa Obado.
Yeah.
Ile time Obado alikuwa kwa roof ya gari na nani?
No.
Na Ruto. Hapo kulikuwa na kamjaka fulani kako Obado miwane one be wa bill. Ilikuwa tupatie pia sisi tu test kidogo. Ilikuwa hiyo pesa mimi kwalo no, ati hiyo pesa uliiba, si pia tugawia kidogo pia sisi tu test. Isikii right kwa hapo imenyamaza.
Bado.
Na hapo unajua time hata I need kukureply na ni tu kusema Sharon. Ukiwa unanyenyekea Yeah.
I mean, shut up. Like, Sharon keeps coming up.
Yeah. Niko like, I didn't. Yes.
Alafu hiyo raia inakuwaga na sura ingine jo. Hiyo raia inakaaga rude boy.
Yeah.
Hey, inakaga rude boy.
Anakaaga rude boy, anakaaga ukapatana na yeye. Hata akavaa tu kama raia ya kawaida.
Yeah.
Akavaa tu kama raia ya kawaida na atembee usiku, unajua hawezi nyang'anywa.
Hey, you guy, but kama kuna wajaka wanachoma ni Migori. Kusafuta Obado wakaleta Ochila Ayacko.
Ochila Ayacko, nilimcheki.
Yeah.
Ochila Ayacko si alikuwa kwa gava, ilikuwa ni gava ya Moi ama ilikuwa ama ni ya Kibaki?
Ya Moi, no, ya Kibaki alikuwa sports.
Ochila Ayacko yuga amekaa.
So hiyo raya Ayako ni
Alikuwa sports. Ayako ni
nikaa kudishi haraka. Like ukidishi nyama haraka, yeah, you guy.
corruption. Kula hongo you get.
Alafu raya kupata tu na sembe ukidili na supu. Ringono itemango Ayako. So hii raya, hii Ayako, I think Ayako ama nimesema ni Ayadho.
Shauri yako.
Okay, maybe nime confuse, but does not matter. This dude, kuna picha ilikuwa inatokea kutoka Migori, ile kuna mother alienda kwa dispensary, hii raya ili commission. Ukika dispensary ni kadogo kushinda hii studio iko ni hii room moja. Not the whole thing. Hii room moja. Alafu jo haikuwa open. O mother alizaa nje. So that's the level of nini. So mi nafaa kufurahia hii raya tuseme saizi all of a sudden, because inasemekana ODM zinaweza ingia gava. Si ndio? So ODM zikiingia gava nafaa kuwa pale pa, unasikia Jose nitakajua. Saizi ndio the minister. Yeye ndio amereplace, cheki. Amereplace sababu tumepatiwa kiti kwa hii serikali. Enda huko.
You get raya za ocha. Mi the funniest nishaipata, you guy, ni chokoshio.
Yeah.
Choko shtao jo.
Mm.
You guy amevuta gamu, unajua alikuwa anatoa gani? Ilikuwa time ya Uhuru. Sisi ndio tuko na serikali.
Mm.
Guy na amekaa kwa gunia. Sisi ndio tuko na serikali. Nikashindwa hivi ni hii raia zimebrainwashiwa.
Yeah. Yeah. Raia waga brainwashed yani.
You guy ukiangalia life yake yani ni kama hana hata mahali pa kudoze.
Yeah.
Yeah, ulicheki ule raya zilija kuwelcome nani? Ni Kuria Kimani, you guy.
Mm.
Yeah, ulicheki. Raya zilijaa.
Kumwelcome wapi?
Alicheki Molo.
Molo tu. Ilikuwa ni an entourage.
Molo.
Of course ilikuwa paid for, but still. Chikicho raya za boda.
Okay.
Ziko pale, ziko, yeah, alipiga yes.
Mm.
Unajua yes ilikuwa inafaa kusaidia sisi mahasura.
Yeah.
Ama ma Gen Z, yani ma middle class waliingia hapo na mauba zao. Take, yeah.
Yeah.
Waliingia na mauba zao.
Mm.
Mauba hao.
Ika kitu ilikuwa ina deserve ni Molotov, you guy.
Yeah.
Mm.
So I don't know, hiyo jinga ya kufikiria politician kupata seat it's for the community, I don't know itaisha wapi, because you guys jo, raya za Elgeyo Marakwet zinafaa tu kupatiwa kiatu ya Gucci.
Kitu. Mm. Mm.
Chukua, alafu inashikilia. Ilikuwa imevaliwa na nani? Ilikuwa imevaliwa na Murkomen. Nusa ya.
Mm.
Unajua kiatu ni pesa ngapi?
Mm.
$1,000. Hiyo ni ngapi? 120,000. Okay.
Mm.
Usijali, rudishia Murkomen, lakini sema kiatu ni yetu. Like,
Na kawatch you guy.
Mm.
Na vile huko Elgeyo manze kuna choma. Wa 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 wa.
Mm.
Kuna choma kuchoma. Unajua hata raia za huko haziko protest you guy. Juu hata hakuna barabara. So mkisema mprotest mtapatana tu kwa bush. So wakaona
Yeah.
Mm.
sasa ikaacha gani? Ikaacha gani? Tutasimama wapi?
Mm.
Unajua ndio mprotest lazima mko kwa at least kwa
Bado ni
Yeah.
barabara. At least kwa barabara. Lakini unajua si ni hunters.
bado ni hunters and gatherers. Like shit.
You guy ni kuchoma.
Huwaga wanachoma. And then kuna msee alikuwa amepiga picha fulani.
Mm.
Church yenye iko huko Elgeyo Marakwet ni bigi, and then amepiga nini shot ya juu.
Mm.
Oh.
Mm.
So church ni big and then utu tukeja tungine tuote hatuonekani juu ni
Ni poverty, you guy.
Mm. Oh, inakaa tumor.
tudogo.
Vile unaenda unaonyeshwa vile tumor inaku affect. It's size of a golf ball.
You guy ni serious.
Hata Raila ilikuwa imecomment ikasema yenyewe poverty.
Mm. Mm.
Poverty.
Poverty na Mungu zimeshika.
Jo, 'cause unajua, unadanganyagwa jo Mungu, tomorrow will be a better day, you guy.
Eh. Mm. Mm.
Tomorrow will be a better day. Alafu
And then unajua hiyo church ni hizo raia zimejenga.
oh, akina nani?
Mapolitician.
Yeah. Sulicheketa vile nini Ruto majuzi akituambia hata donate kwa church.
Mm.
Alienda ka donate kwa church kuza anajua ataambia tu raya. Hiyo story, tusaidie Mungu, tusaidie Mungu.
Mm.
'Cause tukibonga juu ya Mungu, you guy. One of the funniest statements niliona jo ni ati siku ya mwisho ya mzee mwenyewe Alan Kiuna, Bishop, you guy, raya, after kuspend $3 million ikitry kustay alive.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kitu iliambia wife siku ya mwisho ni nini? Let me go home. After nini? After $50,000.
Yeah.
It was time to start you considering going home.
Time to go home.
You guy.
It was time to go home.
Juu mi nilikuwa nafikiria ataenda kuombewa na Owuor you guy.
Yeah. Yeah.
Mm.
Nilikuwa nangoja nione Kiuna akiombewa na Owuor because ni pastor mwenzake anamwamini.
Mm.
Ama hata ombewa na Ng'ang'a.
Yeah. But you guy unafeel aje juu ya story? Ila ili spent $3 million. Afu ati last words ni let me go home. Mimi unafeel like, 'cause mimi nilifeel offended.
You guy, last words ilikuwa unasemaga unazitanga aje sijui liet. So,
I thought I'm late. I've died a painful one, you guy. 'Cause me pia hiyo after 3,000, after $3 million again, man, late.
Mm.
Yeah. Kwanza hiyo ni mimi ningekuwa mtoi wa Kiuna jo. Wira hejo ime spend 3 million. Ningekuwa like, sasa huyu sasa.
Mm.
Like, you could not even practice what you preach. Yeah, 'cause ile Maybach niko naangalia ya Oscar Sudi jo, Sudi ndiye ameichukua kabla mimi. Let me go home.
Mm, I think kuna family.
Yeah. Oh, Martia.
Na alikuwa ametumia do mingi.
Yeah.
Najua before hiyo alikuwa ametumia bado do.
Yeah.
Alikuwa ametumia do mingi huyo mzae.
Yes, ndio naambia jo.
Like yo, the stay, the accommodation, traveling.
Alikuwa ametumia do mob.
You get ilifika almost a billion, you guy.
Hata ukicheki wife yake unaona vile wife yake pia sura yake inaonekana ni kama amechoka.
Yeah.
Mm.
Si nile do amespend jo.
Mm.
Kusave raya. Alafu $3 million ilibuy hii raya 6 months.
Mm.
6 months peke yake.
6 months.
Mm.
You guys, wangemzika
Mm.
You go ni
tu.
You guy, unajua ni do, hiyo ni do ya lifetime in most families.
you guy hiyo ni half a million dollars. Yeah, half a million dollars.
Most families. Ni do ukiingia, you guy.
You guys see lifetime. Hiyo ni do sisi hatutaiona. You guys nakwambia mi ningesmack tu raya
You guy riswa.
Ah, ka mi ndio the family treasurer. It's like, kila mtu ameenda tokea jo na pillow, go home.
Ah, let me go home.
Igera ina sotesha sotesha church.
Alafu wife akamwambia go home.
Go home.
Hapo ndio mi respect ya walami.
Alafu you get cheki, unasikia iko tu let me go home. Alafu mnangoja iende home, iende, bado bili inaendelea. 'Cause niko sure hata church nini inaitwa hosi walikuwa wanafurahia sana vile iendi home jo, but wamekama wameipump extra medicine 'cause hiyo ni do extra.
Like stay alive.
Ah, hiyo hadi lazima walikuwa
But a bill ilikuwa like 100, ilikuwa like a million per day.
Yeah.
wanamkulia kabisa, walikuwa wanamkulia.
Yeah.
Like, but yeah, I'm sure kuna family zenye kungekuwa na discussion and you're not part of it, you guy.
Yeah, but hiyo story ya let me go home.
Yeah. Unajua ni ile hata nakusendia goons kwa hosi. Kuko like, Makarios watu wenu wamekuja kukuona. Ukiwa unaangalia unaona I don't know them.
Yeah.
Ni lacha but si wetu.
You guys, that's too much money.
Alafu sikia asema acha tumuombe.
So Mr. Raptor, when ndio ulikuwa unalia you don't know your father.
Eh?
Ukikaa msikie raya ka ilikuwa budako na ili spend 300 million.
Ah, you guy, mimi naenda kuzusha. You guy, naenda hosi niwaambie nirudishieni hata kama ni kidogo.
Ili spend 50 million.
Nirudishieni.
Have you noticed hosi zinakuwaga so shameless. Like kara ime spent $3 million na mjeiokoa. Mnafaa at least kurudisha 2 million.
At least, yeah.
Kurudisha.
Cause you could have just left this dude to die. Mnatumiaje hii do yote?
Yeah.
Na ira haiko inapendaje life hivi? Haiko inataka
You guy.
No one hate life.
heaven jo.
Hey, you guy.
Hakuna mtu utaka hiyo better place.
Zizi, the only thing msupataka better place jo inakuwaga jo ni Waarabu jo. Na ni juu ya sense. Haikuwagi ati juu ya nini inaitwa haikuwagi ati juu ya
Ni senye driven.
72 virgins.
yeah.
Allahu Akbar. Alafu unajua pata sasa kamwalalo kale waga kamekataliwa na madem kabisa.
Yeah.
Yeah.
You guy, chances za kuwa suicide bomber ziko very.
Ako front line.
Yeah, ziko high, ziko high, ziko high. Yeah. Hiyo nini, kuna study ilifanywa you guy, yeah? Kunasemekanaga hiyo lack of sex fanyaga unakubali vitu kaa kifo haraka sana you guy.
Yeah.
Yeah, si nakwambiaga jo unapataga jo Abdul. Chuke Abdul amepatiwa senye leo. Kesho mko nafaa kupatana naye mlipwe hatokei. Hatokei. Uko pale uko like, hey Abdul, take the 72 virgins uko niko z, I want the 72 hoes here. Different hoes in area, different area codes.
Yeah.
Hiyo vile umesema ni
Nakwaga serious.
Some the only blow thing I'm blowing is a load.
ukweli kabisa.
Yeah.
Okay.
You guys, that's the only thing you guys.
Sasa juu nakumbuka ile raya yenye ilikatagwa na lenga. Hiyo tu ndio kitu alikuwa analilia. Alisema hata angeuliwa tu. Alikuwa kamluya.
Yeah.
Juu sasa unajua mangana tena.
Yeah. Hiyo kitu kama.
Yule alikuwa anasema sasa amenimaliza. Amenimaliza, angeniua tu.
Yeah.
You guy alikuwa kwa hospitali ya bed.
Yeah.
Reporter anamuuliza, sasa utamwambia aje mwenye alikufanyia hiki kitendo? Amenimaliza, angeniua tu. Sasa alinibakisha hai ni. You guy kana lenga kalikatwa kote na wai.
Alafu you guys, unajua shida ni nini?
Get.
Eh? Yeah. Hiyo time raya fulani kama you can try kumconvince a convert. So unashindwa. Alafu unajua ukiconvert na mwaga the dick you had on earth ndio utatumia in the afterlife. So unashindwa, nini na happen hapa jo? Yeah.
Waga ni blanda sana. Waga inafanya kuwa na linga hata kama una kakitu.
Yeah. Yeah.
Waga inafanya unakuwa na hope ya life, you guy.
Yeah, uzi unajua ni kwa nini?
Yeah.
Yeah, unajua ni kwa nini?
You can rise to some occasions.
Juu hata kama umesota unaweza cheza nayo. You guy ni literally joystick.
And the joystick.
PlayStation, you guy. PS5, you guy. Yeah? Yeah. You can't write penis without P and S.
The P.
You guy. Nacheza nini? So inaitwa nini? Tulikuwa tunabonga juu ya nini, tumejipataje hapa? Oh, so ira ilitry kujiokoa. Ikaspend over 600 million na bado ikawanyuria jo. Me I think wanafaa kusue hiyo hosi jo.
Yeah.
You are just taking the money of the right reverend. Yeah, the bishop will try kujinati, let me go home.
Inafaa warudishe kidogo. Arudishe kidogo zile zenye walikula. At least juu msi alispend do mob manze.
Yeah.
Hiyo maisha ni tamu.
Yeah, wasi wanafanya in agreement. Umetuambia okay, so hii treatment itakuwa half a billion. What if you fail?
Msipomuokoa ni pesa ngapi? Ukiona hosi ina nini? Inaleta za ovyo.
Yeah.
Uko juu nyinyi hamtaki kumuokoa.
Well, you turn to him, namwambia Bishop, it's time to go.
Nyinyi mnataka tu kukula pesa. Lakini pia bishop pia lazima kuwe honest. Unajua unafaa tu kuonyeshwa place cancer imefika. Juu unajua cancer
Imekuja namna hii.
imeanzia kidole gumba, imeishia mgongo. You get una dead. Unajua like I know it's not a laughing matter,
Yeah.
Yeah.
Mm.
but unafaa ku accept. I think at some point lazima u accept death is inevitable.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Afu vile tu Ian amesema, hiyo ndio time jua kawe ni kiuna unadungia Uhuru, are you real?
Ama ni para.
Ama si para, ama you have take it.
Are you a fake prophet?
Yeah, lazima when you're facing death, lazima kuwa very honest. Are you real or you are a fraud like me? Asikia Uhuru, you go like I can enjoy the money. So hiyo raya
Ama ushtue Ng'ang'a you guy. Yeah.
na Ng'ang'a atakwambia tu live jo.
You guy Ng'ang'a unampigia tu.
Mm. Mm.
Naambia mhubiri nataka nikuje neno evangelism.
Yeah.
Yeah.
Oh, alafu apigie kidney simu. Unajua ile dudu
Si niliona juzi akitibu raya
Yeah, tu.
aliconductiwa you guy.
fulani. Alikuwa anabonga nayo kidney.
Alisema kidney chukua simu.
Yeah. Hata ukaje askari.
Alafu akutana kuambia, yule after achukue do nakuambia hii ni kama kidney yako mteja.
Yeah. Iko mteja.
Unaenda tu kwa
Wewe unajua Pastor Ng'ang'a anaweza kutolea gani? Cheki. Kiuna usijali.
Mm.
Zile za Ian. Bibi yako akitaka kunipatia kiuno pia. Utakuwa umetuacha tayari. Umetuacha tayari. Usijali kobe. Cheki. Kobe kuna 72. Afurahia. Iko like, mimi si Muislamu. Yeah, lakini Mungu ni mmoja. Igay. Kama kuna 72 in nini Muslim heaven, kuna 72 in Christian heaven you guy.
Mm.
Yeah.
Hiyo raia inaweza anza kubagain church. Ukikufa utaniachia kanisa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Niachie hiyo.
Yeah.
Niachie hiyo kanisa yako.
Mm.
Na JCC ni
JCC you guy.
Mm.
kuja kuwasa huko vile wanajifanya ni matajiri wahubirie.
You guy hapo anatoaga do. Pale inakuwaga.
Wale wang'ang'a unajua wanaga kitu you guy.
Mm.
Natry kuimagine saizi.
Na kung'ang'ana hivi.
You guys try kuimagine how much money was raised. Like ira ya kuiokoa watu wali raise 4 million, ama whatever million dollars they raised.
Mhm.
Try kuimagine saizi kuizika. Niko sure do iliraisiwa wewe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu tumiaga church kunini hiyo dick measuring.
Mm.
Dick measuring moja ijuani.
Hata vile niliona Ruto amempost, nilijua lazima ametuma ka kitu.
Yeah. Mm.
Yeah, ametuma ka kitu.
Hata mama kwake alikuwa
Alimpost. Ma politician wengi by the way walipost hiyo raia you guy.
Yeah.
mm.
Na alikuwa anahubiria raia wadosi.
Si hata Rigathi alikuwa you guy mazishi. Yeah.
Yeah, wale na mazishi.
Mm.
Oh, okay.
Yeah.
But
Mm.
Ni maarifu hivyo.
Riggy G.
you guy
No, si wife ni nini?
Oh, ni pastor.
yeah, Dorcas, eh.
Yeah.
Oh.
Mm.
Wanchikijo hawa watu wawili jo, like president na deputy president ni the proof that prayers do not work. You guy, prayers do not work.
Chenye kanawapitia.
Yani, wife anaomba, wife wa president anaomba, wife wa deputy president anaomba, bado mko kwa street, mko Ruto must go.
Mm.
You guy jo.
Niko sure wamemzushia lakini. Niko sure sasa unasikia Recho hajaongea kitu kama mwezi. Hii mwezi yote ya maandamano hajaongea.
Oh,
Niko sure sasa hii ako kwa magoti you guy. Makale. Hebu ombea msee, acha kuleta mzee, ombea msee. Sasa hii story katika kwa kuna protest. Utasikia speech ya Recho. Wewe tegea tu. Speech yake itakuwa ile maombi yenye ameomba.
Mm.
Imefanya mavijana wakatulia.
Wakatulia.
Hiyo lazima, hiyo ni.
Alafu unajua nani atapata straight shot? You guy, the devil, you guy.
Mm. The devil.
Devil atakuwa pahali pale.
Mm.
Maybe anacheza na deki yake. Yeah, but sote tubonge juu ya protest. Of course, last week Tuesday kulikuwa na protests, eh?
Mm.
And a lot of us wanted to go for the protests, but saizi kuna vile kiasi kiasi zimekuwa too violent, like gava icheki na sisi.
Mm.
So Mr. Ian, wewe ulienda protesti?
No, yeah, this time sikuenda. The last one ilienda ilikuwa 25th. Hizi zingine naonanga tu ni kama mnaenda tu kupigana na magoons wenye wako sponsored.
Yeah.
So si mi nimeretreat to spaces na my nini na my social accounts. Yeah, at least there are more peaceful places yenye inafanya waogope kuliko kwa streets, 'cause kwa streets washa infiltrate.
Yeah.
Yeah, but pale kwa unajua huwezi leta goon kwa space.
Yeah.
Mm.
Raya zinaweza login na siku nini hicho.
Ika kuna gun moja aliingia space jo.
Mm. Mm.
Naita nani? Huyu former nominee CAS. Alikuwa anaitwa nani?
Mm.
Millicent Omanga jo.
Yeah.
Mm. Mm.
Uga ulichekiwa Millicent?
Ah, sikucheki.
Millicent jo ashaingiaga space inahostiwa na Otero.
Mm. Mm.
Yeah.
Najua Otero jo alikuwa like, Millicent toka hapa.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Hii si space. Wewe ndio watu.
Mm.
Uga jo Millicent Omanga jo ali log off jo.
Mm.
After a log off, yeah?
Yeah.
Eh?
Nika alienda jo akaambiwa jo na hazi yake,
Mm.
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 baby you're stronger than that.
Mm.
Unajua kila alidu alirudi jo.
Eh. Eh.
Mm.
Alafu zikatrai kumrusha nje akakata. So kitu ilikuwa funny ni raya moja ya hizo raya ilikuwa inabonga, haikuwa inajua jina yake, ilikuwa inaitwa Millicent Omunga.
Ai, ai. Mm. Mm. Mm.
So kama Millicent Omunga jo toka jo, kamekataa jo.
Mm.
Mm.
Alafu najua you can't literally move her from her seat, so you have to leave her.
Yeah. Takes time.
So tukikuja back to hizi protest.
So that's yeah, so me protest zangu nimeona like there's a way tunaweza channel our grievances, you guy.
Yeah.
So hii platforms ni mob na hizi raya by this zinagwaya nini these social spaces
Yeah.
Mm.
Yeah.
na internet, because people are able to occupy places za gava, parliament, ilipushwa tu na mtandao.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So kumekuwa na hiyo.
Mm.
Although right now we can still go back kwa streets, because after this bullshit ya nini,
Mi nilisema tu we just need to identify a leader, you guy.
you just need to identify a leader.
Mm. Mm.
Tukisha identify a leader, ende tu abonge na makarao, tusikizane ma routes tunatumia, alafu watu watarudi kwa streets.
Mm.
But as long as it's ambiguous ati oh, we don't have a leader, raya zina take pride in hiyo. Raya za X ziko na a lot of raya za X ziko na low self esteem because everyone, so sawa, kama wewe ni mtu wa X and you think you're the leader, basi enda jipatiane kama leader, uonyeshwe zile routes tutatumia. Alafu but hii ujinga ya kusema ati oh, huyu amedu hivi, oh, amedu hivi, then raya zinakam zinaletana juu, raya unaheshimu pia zinafanya hiyo story imekuwa ikinikatia mbaya. Yeah, but of course one of the things ile stand out kabisa from hizo protest za Tuesday ni kuna hii video moja ilikuwa inashariwa na wasee, nasema ati maji imezidi unga. You guy, Mr. Rapture, ulicheck hiyo video jo?
Nilicheki, you guy, maji imezidi unga. Ilikuwa ni makarao, maafisa wa kikosi cha Kenya Police, you guy, ambao wanatumia magari ya Land Cruiser, you guy, walikuwa katika maandamano and then sasa mbivu zikawa mbichi, you guy, because unajua vitoa machozi ni za raya,
Yeah.
Timbivu zikawa mbichi.
si za polisi.
Yeah.
You guy, vitoa machozi ni za raya kaa sisi ama wale watu wana protest ndio wanatupiwa vitoa machozi, lakini kumekuwa na Wakenya wale wanarudisha vitoa machozi
Mm. Yeah.
Yeah.
kwa gari, so kuna tear gas.
Yeah.
I think makarao walitupa and then hizi raya zetu za kurudisha.
Ikarudishwa kwa gari jo.
So unajua makarao juu walikuwa makarao wako makarao wengi kwa hiyo Land Cruiser, walikuwa makarao kama watatu hivi.
Mm.
I think waliangalia wakaona, ah, unapenda hii mchezo? Yaani hata najua tumeona wanajaribu kurudisha, lakini unajua wanarudisha mahali makarao wamesimama.
Mm.
So wakaona wacha tuingie kwa gari, ndio sasa wakijaribu kurudisha sisi tunaenda mbele tunatu.
Yeah. Yeah, tuna accelerate.
Mm.
Alafu nakumbuka ile time nilikwambia kuna tear gas aina mbili, aina tatu.
Yeah.
Kuna ya red, kuna ya black na kuna hiyo ya kawaida, moshi ya kawaida.
Mm. Yeah.
Wakaambiana, "Ah, hao watu watunge ile ya black.
Mm.
Ile inaingia kwa mapua, mtu anatoa machozi kabisa. Ano, nipatie ya black." You guys, wakakoka. Protesters, Chelsea, you are not ready for this. Msifikirie mimi ni ule mwenye aling'oka mkono nikitupa. Mimi siwezi kung'oka mkono nikitupa tear gas.
Yeah.
Zinawangoja you guy. Akakakoka. You guy tuf akakatupa.
Mm.
And then wakachili. Unajua sasa kwa dinga.
Yeah.
Hata usiangalie hao wanakimbia. Hii Chelsea ni waoga wanakimbia.
Eh.
You guy punde si punde hadi choko.
Isharudishwa. Orthodox.
Unajua kuna raia zile hazijali. You guy orthodox.
Yeah. Kuna rayoga zimekubali kupoteza vidole.
Yeah, jo.
Kuzio shit kilipuka kwa vidole zako ni hivyo.
Naye ni hivyo unaenda.
Mm. Mm.
You guy, Ikarudishwa jo kwa Land Cruiser.
Mm.
Unajua lazima uione ikikaa mwana. 'Cause gari ilianza, unacheki gari iko ina move.
What's this?
Gari zilikuwa ishaanza kumove you guy.
Mm.
Sasa dereva crew namna tukituma namna hii anza kwenda, usiende mbio, mafuta pole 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 pole, sikia. So gari ina move. You guy isharudishwa jo. Kamerudishwa kanatoa moshi.
Na kakaingia ndani.
Na kakaingia ndani jo. Alafu sasa unajua ubaya huwezi ipiga teke.
Mm.
Juu haiwezi toka.
Yeah.
And then bado wanaogopa kushika na mkono. Unajua wanambia, inaweza lipo.
Yeah, 'cause inaweza lipuka.
Mm.
Nani atarudisha, tuarudishe, tuarudishe. Wakaona hapana. So ile raia ina drive. Yuko, hey, guru, nini naendelea huko bana?
Eh.
Nasikia uko. Kuna mtu amefunga tear gas huko nyuma, si utupe chini. Sasa unajua tear gas ikitupo, ukiwa karibu nayo unajua huwezi bonga.
Eh.
Unajua huwezi bonga. Unajua huwezi.
Unatafuta fresh air jo.
You guy, watu wa vichwa yenye Land Cruiser. Tunakwambia enda. Enda mahali iko maji. Ukiona swimming pool simama wewe.
'Cause ile kitu ilikuwa funny.
Eh.
Hizi raia zimeka. Walikuwa wameweka vichwa nje jo. Walikuwa wameweka vichwa nje.
Alafu unajua nini Land Cruiser unajua ikosagi ka co-driver.
Mm. Mm.
Nani alikuwa anatupa mahali hapo wewe?
Eh.
Wewe twende kwanza. Yuko unajua walienda na hiyo moshi.
Confusion. Eh.
Walienda na, alafu unajua huwezi ingia na hiyo moshi kwa stage. Unaweza pata kuna watu wameshikwa kwa obi makarao watoke.
So lazima mdeal nayo nje.
Lazima mdeal nayo huko hivyo nje.
Na pia mnaweza acha gari kweli?
Zi.
Hauwezi.
Eh.
Huyo karao mwenye ana drive hata iwe ni tear gas ngapi, haezi acha you guy.
Mm.
Jua wengine unajua wanaweza ruka. Wanaweza ruka. Ah, Kiprono. Kiprono, ruti industrial area police. Sisi tunaenda na lori.
So lazima ukufe nayo.
You guys are dere. Dere ndiye anakufanga nayo. Aja Mungu nawaambia ile matarawa ananionyesha. Mtu baadaye atupe tear gas, akijua anatupia nani tear gas, si watu wa kurutisha. Amekuwa maandamano wiki mbili. Anajua ile crowd iko pale ni ya kurutisha na anatupa.
Ya kureturn fire.
Yeah.
Juu unajua kuna raia zilikuwa zinajulikana.
Eh.
For example kama GPO.
Yeah.
Hizo ni raia za kurudisha peke yake zilikuwa hapo. Hakuna tear gas ilikuwa inaanguka kwa raia.
Eh. Yeah.
Raia za kurudisha.
Eh.
Zile zilikuwa pale GPO ndio uende parliament.
Mm, mm,
Yeah.
You guys, hizo ni raia zile noma.
mm,
So makarao wanajua.
Yeah.
So kakarao kako hapo, najua hiyo maandamano ingine yenye ilitokea. Kalikataa kwenda hizo area.
mm,
Yeah.
Nimeambia ile kitu iko GPO siendi.
mm, mm.
Wacha tuende tu Kenyatta Avenue ama Moi Avenue, lakini GPO ile kitu mlinionyesha. Nilifika kwa nyumba, nikaoga bado nanuka tear gas. Nikaingia kwa blanketi, mama watoto anauliza, sasa unaleta tear gas kwa kitanda? Nikamwambia sina tear gas, nimaliza kwa tear gas kwa gari.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako biane. Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor Mahia.